Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive na kuletea Nabii Joseph Minja. Huyu anahudumu, anatoa huduma ya kiroho. Kanisa lake linaitwa Nuru ya Ulimwengu, linapatikana Kimara Suka. Ukifika tu ukiuliza Nuru ya Ulimwengu, kanisa hili utaonyeshwa. Naenda kuzungumza naye mambo mengi sana usiyoyafahamu. Kaa na mimi hapa ili uweze kufahamu nini kimenitoa Sinza mpaka kumfuata huku kuzungumza naye. Japo ilikuwa ngumu kidogo kunikubalia, kunipa nafasi kuzungumza, lakini Mungu amenibariki na kwenda kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Twende pamoja. Kwanza, habari yako mtumishi wa Mungu?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Ningependa kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Prophet Joseph Minja. Naitwa Prophet Joseph Minja.
Ilikuwaje kazi ya kuhudumu, kuingia kwako, nini kilitokea?
Kwanza ilikuwa ni safari, ukiangalia ujana na kila mtu anakuwa na ndoto zake au anakuwa na maono, anatamani akiwa mtu mkubwa au anatamani akifika umri fulani afanye nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa na vitu vyangu ambavyo navifikiria siku moja nije kuvifanya, lakini Mungu ana njia zake. Unaweza ukawaza fanya hiki, lakini Mungu akakupa neema kufanya kitu kingine. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa kwanza mimi nimezaliwa Roman Katoliki, yani baba yangu na mama yangu ni wa Roman Katoliki. Sasa wakati kwa zamani nilikuwa naota ndoto sana sana, naota ndoto na zile ndoto zinatokea. Yani naweza nikaota mtu mtani amekufa, alafu zikapita labda siku mbili tatu akafa. Kwa hiyo nilikuwa natoa taarifa kwa mama, labda ni moto ile mama fulani anakufa bwana. Ananiambia ah, moto hivyo eh. Ana mara kwanza anaacha tu. Kwa hiyo tunatokea akishasema hivyo, kinachokuja kufuata kweli yule mtu anafariki. Sasa hivyo tukaanza kuwa ya matukio mengi yakatokea, sio tu kufa. Sasa alivyokuwa anatokea tokea mengine mazuri yakapelekea kwanza kujiuliza sasa mimi hii ni nini na kwa nini hivi vitu vinatokea. Unajua lazima utakuwa unajiuliza maswali, mimi ni nani na kwa nini vitu kama hivi vinatokea mara kwa mara vinajirudia. Sasa nikaa na marafiki zangu, tukutana huku na kule na marafiki kwa na wao wakawa naona hii hali. Saa nyingine inaweza katokea jambo zuri kabisa, unaenda kumwambia mtu kuna kitu hiki kitatokea, kweli kinakuja kinatokea. Sasa napo ni kijana miaka kama 14, 15. Sasa kilichokuja kutokea paka safari ya utumishi ikaanza, nilikuwa natafuta ni nini kinasababisha haya yote. Sasa rafiki yangu mmoja nakumbuka tulienda Sumbawanga, trip moja Sumbawanga. Nikafika kwenye nyumba moja hivi, nilipofika kwenye ile nyumba, yule mama sasa ilikuwa ana issue za kwenda kwa waganga. Kwa hiyo sasa tulipofika pale mimi kikazi, mimi nikasema da, kama mama anaenda huko na bibi akanichukua, tukaenda kwa mganga. Tulipofika kwa huyo mganga, alivyoniona tu akanifukuza. Akanifukuza, akaambia huyu kichwa chake hapana hapana, huyu asije. Pale kwa mganga kulikuwa kuna watu wengi wanasubiri kuingia kwa mganga mtu mmoja mmoja. Sasa ilifika zamu yangu, yule mama mwenyeji akaambia hapana hapana, huyu asiingie. Sasa tukabidi turudi, labda yule mama akasema hii siku sio nzuri, labda ya majini sijui nini, ikabidi turudi tena siku nyingine. Tukapanga, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukarudi tena siku ya Ijumaa pale kwa yule mganga na huyo mama mwenyeji wa Sumbawanga. Sasa yule mganga akaniambia huyu mtu ana rohani. Na watu wa Waislamu watakuwa wananielewa. Akasema mtu ana rohani, ili rohani yani ni kama
Shetani au jini?
jini, lakini sio jini mbaya. Umenielewa? Kwa hiyo yani ni yule mwema ambaye anaweza kuwa anakufunulia vitu, yani ni kitu kama hiko.
Kwa hiyo kuna majini wema na kuna majini wabaya.
Sasa sina ujuzi sana juu ya hilo, lakini yeye aliniambia hilo, lakini sina ujuzi sana juu ya hiyo elimu. Unajua kwa imani yetu elimu tunapingana nayo, jini mwema jini mbaya, lakini huwa nasikia hivyo, hata na yeye alisema hivyo, alisema huyu yuko na marohani lakini haya ni mazuri. Sasa akanipa maelekezo kwamba unabidi uwe Muislamu. Sasa mimi nikaona kumbe haya mambo yote yanayonitesa au yanayotokea mimi sielewi, kumbe tuishi ni Muislamu. Nakumbuka nikaenda Sumbawanga hapo msikitini, nikaenda msikiti mmoja siku ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Nikaenda huo msikiti, msikiti mkuu wa Ijumaa pale Sumbawanga. Nikaenda kwenye ule msikiti nikakuta ndo wanakaribia kuingia kwenye nani? Karibia muda wa kufuturu hivi ilikuwa. Sasa tulivyoenda pale nikamkuta shehe yule pale, nikauliza imamu akaniongoza, nikamwambia bwana mimi nimekuja nataka nisilimu. Wakakataa. Sema hapana usilimu, wewe Muislamu unatudanganya, sijui vipi waliona mimi kama Muislamu lakini nilikuwa Mkristo. Basi wakakubali, Nikaanza hivyo mafundisho, nikaenda. Sasa siku moja nikaondoka pale Sumbawanga nikaenda sehemu inaitwa Mpanda. Nikaenda pale Mpanda. Nilipoenda Mpanda nikiwa naendelea na shughuli zangu, nikawa na kiu sana kuendelea kujifunza, kuendelea kujua Uislamu. Nilivyokuwa naendelea kujua Uislamu, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Ikawa kuna kundi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ile kundi la mwisho kuanzia 20 mpaka 30, laitwa kuna usiku mmoja ule unaitwa usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr inahesabika mtu mmoja akikutwa ana sali au akikuta anafanya chochote kinachohusiana na Mwenyezi Mungu, ikiwa anasoma Qur'ani, ikiwa anasema nini, inahesabiwa ni sana mtu amesali miaka 1000. Sasa nikasema hii nihamie kabisa msikitini, niwe nakaa pale msikitini. Kumbuka hapo nimenani sina kipindi kirefu kuwa Muislamu. Tukawa tunaendelea huko, familia nyumbani hawajui. Tukawa tunaendelea pale. Siku moja nashangaa sana, siku huu nilikuwepo peke, yani naweza nikasema ilikuwa peke yangu msikitini. Yani hilo mpaka leo mimi nashindwa kuelewa kwa nini ilitokea vile. Nikawa kwa sababu nilihamia ile siku kuanzia 21, mimi nikaa naishi msikitini kabisa. Sasa siku hiyo mimi nikakumbuka bado ilikuwa kuna chembe chembe ile ya Ukristo ilikuwa bado ipo. Kwa mimi nikaa kuna baadhi ya nikaa namwambia Mungu nataka nikuabudu, yani nataka nikuabudu, yani ni kama nataka nikufanyie ibada ya kweli, umeelewa eh? Sasa nikaa nimelala hivi chini, yani nimelala kwa tumbo kifudifudi hivi. Nikaa nimefumba macho, nikaona mwanga mkali, yani umenipiga maeneo usoni kiasi kwamba siwezi kunyanyua uso, lakini nafeel kuna mbele yangu kuna mwanga. Unaona mtu yote yule akifumba macho sasa hivi kama kuna mwanga utakuja, hata asipofungua macho atafeel kuna mwanga huko mbele, sio? Kwa hiyo mimi nikaona mwanga mkubwa umenipiga, ikiwa nimelala hivi nimefumba macho chini, mwanga mkali umenipiga ambao unanifanya nashindwa kuinua kichwa changu kwa sababu ya ule mwanga ni mkali sana. Nikasikia sauti yangu inaniita jina, wakati nilivyo slimu nilikuwa naitwa Nurudin. Nikasikia sauti inaniita kwa nyuma, inaniita jina langu ambaye Joseph. Sasa ni kitu cha ajabu kwa sababu pale ilikuwa hamna mtu ananijua kwa hilo jina, kwa sababu nilislimu nikiwa niko Mpanda, nikiwa niko Sumbawanga, Mpanda ndo nikaenda, watu wakiwa wanajua Muislamu. Kwa hiyo nikasikia Joseph Joseph mara tatu. Ile ile sauti ilikuwa itoki mbele yangu, ilikuwa inatoka nyuma, na feel kama mtu ananisemesha huku nyuma, lakini huku mbele kuna mwanga mkali. Umeona? Sasa nilivyokuwa nikiendelea kufanya hivyo, nikaona ule msikiti wote kitu kimekuwa yani jengo limekuwa refu, halina mwisho, alafu na kule juu hakuna paa linaloweza kuzuia. Yani kote jengo jeupe na huku chini kweupe, yani jengo lote jeupe na hakuna mwisho wa jengo. Yani maana yake huku kama kumefunguka. Sasa wakati niko pale nikasikia ile sauti inaniita Joseph, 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 Joseph. Nikawa yani nataka niinuke ili niangalie ni nani anayenisemesha. Ninavyosogeza uso wangu hivi kutazama, nikamwona mtu mbele yangu. Huyu mtu ni katika maono, yani ni kama vile sipo pale, yani nikaona ile eneo kama siko pale.
Kama uko usingizini.
Yani kama siko kabisa, ile niko eneo jingine, lakini ile eneo halina hata kuta sio zile. Yani kama nimepelekwa sehemu nyingine. Sasa wakati niko pale nikasikia nifumbue hivi macho baada ile jina ya kuniita mara nyingi. Nilivyoangalia hivi nikamwona Yesu. Yani mimi nilijua huyu ni Yesu. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni kiongozi wa roho zetu. Yani akikutokea hauna haja ya utambulisho, yeye ajitambulishe mimi ni Yesu. Yani kuna kitu rohoni kitajua huyu ndiye Yesu. Na ishara nani za msalaba zilikuwepo, misumari, matundu yalikuwepo huku na huku. Akaniangalia akatabasamu, hajasema kitu chochote. Sasa nikatoka pale msikitini, nakumbuka nikarudi Dar es Salaam, ilikuwa ni Mpanda. Nilikuwa nakaa Mikocheni. Nikarudi Dar es Salaam, nikaendelea tu kwenda msikitini, nikaendelea kwenda msikitini, nikaendelea kufanya bidii katika kupigania dini ya Allah, nikaendelea. Siku moja nikapata ugonjwa mbaya sana, yani nikawa natoka damu, yani damu puani, mdomoni, masikioni, natoka damu tu, yani damu zinatoka bila sababu yoyote. Kimbia hospitali huku na kule, hakuna ufumbuzi wa aina yoyote, nikichekiwa x-ray kila kitu inaonekana mzima kabisa, sina shida yoyote ile. Lakini nikawa naumwa sana, nikawa nahangaika, sasa hii ni kitu gani? Usiku nikaota ndoto. Nikaota Yesu amekaa kwenye kiti, yani kiti cha kifalme kirefu, alafu ananipa mkono nimshike hivi. Nilipofika pale sasa nikawa nashindwa kwenda, yani siwezi kutembea, lakini nikawa najivuta kwenda, akanishika akaniinua. Kutoka pale nikaanza sasa kutafuta jinsi ya kuokoka, jinsi kutoka kabisa kwenye Uislamu. Nakumbuka wakati nimeenda tu kuingia kwenye Uislamu, zile ndoto nikaa sizioti tena, zile nzuri ambazo nilikuwa naweza nikaota mtu kimetokea hiki na hiki, yale matukio kama zamani kuna tukio moja niliwahi kwenda Urambo, Tabora, wilaya moja Urambo. Nikaenda kwenye ile nyumba, yule mama alikuwa mlokole na mimi kipindi niko Mkristo. Nilipoenda kwenye ile nyumba nikakuta yule mwenyeji wa ile nyumba. Sasa tulikuwa tukienda mara kwa mara, lakini trip hii nilivyoenda nikamwambia, wakati wa kuondoka nikamwambia utalala, sisi tuko nyuma yako mzima, au chochote kile. Tukaondoka, tulivyoondoka kweli baadaye tukasikia yule mama yule bibi amefariki. Sasa ndio hivyo moja hivyo vitu vikawa vinanichanganya. Sasa baada ya kurudi Dar, niendelee pale, baada ya kurudi Dar nikaa nasema sasa inabidi nitoke kwa sababu hapo naumwa pia, nikaa inabidi pia nitoke kuni Uislamu. Baadaye nikaja nikaenda kwenye kanisa fulani, sitaweza kulisema, nikaenda nikaombewa. Wakati wa maombi nilikuwa na hata msikitini tulikuwa tunaponda sana Ukristo. Nakumbuka hata kuna kesi fulani ziliwahi kutokea za dada mmoja wa Kiislamu, sijui alienda kwenye hospitali za kichungu za kipadri za mission, aka bahati mbaya titi sijui liliguswa sijui likutokea nini. Nikasimama kwenye ule msikiti kule Mpanda, nikakemea sana hivi vitendo, nikanakemea sana, nikanasema hivi Waislamu itafika lini Waislamu wawe wana hospitali zao? Yaani kitu kama hiko. Kwa hiyo inaonyesha nilikuwa na bidii sana katika hiyo njia. Sasa nilivyo ile bidii ikawepo, lakini katika kutaka kuokoka sasa. Nikaenda nikaokoka. Nilipofika kwenye hilo kanisa siku hiyo, wakati mtumishi ananiondosha maombi, nilichokuja kujikuta nilijikuta niko madhabahuni, sijui niliendaje. Yaani kama nililipuka pepo, mimi nikajikuta niko madhabahuni, sijui ilikuwaje kwaje. Basi baada ya kulipuka pale pepo akaniombea, nikaendelea na maombi maombi maombi. Sasa nikaanza kuota ndoto zile za zamani zikaanza kurudi, zile nzuri zote zikaanza kurudi, nikawa naweza nikaona hata sasa ikaanza kubadilika, sio tena ndoto. Sasa nikaona kitu nikamwambia mtu kikatokea, ikaenda ikaenda. Basi yule mtumishi wa lile kanisa akanambia kwamba kuna utumishi uko ndani yako na shetani alikuwa anatumia ile njia ili utumike upande mwingine. Kwa hiyo nikaanza sasa pale mafundisho msingi wa kiroho, nikaendelea kukua hivyo, kulelewa kanisa hili, kulelewa kulelewa mpaka sasa ikafika wakati wa mimi kuanza kufanya kazi ya Mungu.
Nakumbuka umeniambia kwamba ulishatokewa na Yesu Kristo, na wakati anakutokea wewe ulikuwa kwenye hali gani, na kama ulipata nafasi ya kuzungumza naye mlizungumza nini, kwa ajili ya watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV waweze kufahamu.
Kwa sababu yani hii story tunafupisha fupisha, kuna baadhi ya sehemu sijaelezea hapo. Aliponitokea siku ya kwanza hakuzungumza kitu, alikuwa na kama mtu anatabasamu tu, lakini aliniita jina langu, sauti ikatokea nyuma. Yani akiwa mbele, nahisi alikuwa pale mbele, lakini unahisi kama anaongea huku nyuma, mtu anakusemesha kwa nyuma. Lakini siku ya kwanza hakuniambia chochote kile, alitabasamu tu akaondoka. Sasa alipotazama kuondoka, mimi hali ilivyorudi nikajikuta pale nilipokuwepo. Kwanza kumeloa majasho si majasho, makamasi si makamasi, yani kulikuwa kumeloa lile eneo. Alafu na ilikuwepo sasa hiyo siku ya kuongea. Siku nyingine alinitokea mara tatu. Siku nyingine nikiwepo Dar sasa, baada ya kuja kuokoka na kuanza hivi, akanitokea ndo akanipa maelekezo. Sasa unajua maelekezo mengine ni siri yangu mimi na yeye, siwezi kuyazungumza ni nini, lakini kubwa alisema nimtumikie.
Kubwa alisema umtumikie na umeanza kutoa huduma, na ulianzaje mpaka kuanza kutoa huduma na kuanza kuhudumu kwenye kanisa hili?
Nilianza nyumbani, nilianza sebleni. Nilianza sebleni, nakumbuka Mikocheni, kwa watu walikuwa Mikocheni pale mtaa wa Ruvu ndio nilipoanzia, nyumba namba 7, Mikocheni mtaa wa Ruvu nyumba namba 7. Mtu yote ukienda ukimuuliza pale, alikuwa ananiita Fire Moto. Ukienda kuuliza tu Fire Moto, historia Fire Moto hapa atakwambia. Nilianza nyumbani, nilianza na mtu mmoja. Nilianza mtu mmoja kumwombea, anaenda anafunguliwa, anakuja shuhuda, ikaenda mtu wawili wa hivyo hivyo, ikaenda akawa anaongezeka anaongezeka hata mwisho Mungu sasa ndo akatubariki tukawa tuko hapa kwenye kanisa hapa.
Na tunaona watumishi wa Mungu wengi wao utawakuta Kariakoo, Posta na sehemu nyingine ambazo wanaweza kawa na spika zao wameweka pembeni, wanatoa neno la Mungu na wanategemea kwenye sadaka. Wewe kuanza kwako mpaka kuanza kujipata sasa na kuwa na kanisa kubwa kama hili ilikuwaje?
Mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anatuwezesha. Mimi nilianza kwa ugumu, ninavyokuambia nilianza na mtu mmoja, yani sebleni mtu mmoja. Huko naendelea kwenda, sio kwamba ndo na kwa pale, naendelea kusali makanisa mengine, lakini kumbuka niko na mtu mmoja ibada ya mtu mmoja. Tunaenda watu wawili hivi na hivi, sikuwahi kuzunguka kufanya kama watu wanafanya ule wa injilisti. Mimi sikuanza hivyo. Mimi nilianza kidogo kidogo, mtu mmoja mmoja, wengine wanaondoka wale ulionayo.
Naendelea tu kwenda milimani. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kwenda milimani Moshi, nafunga na kesha siku 7, siku 3, siku ngapi, nikirudi naendelea na kazi ya Mungu. Naenda milimani naomba, nikirudi naendelea kazi ya Mungu. Sasa ndio hivyo tukawa tunaongezeka, tunaongezeka, mwisho Mungu akatubariki, tukawa tuko hapa. Unajua unavyofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, pia Mungu anaachilia baraka. Kwa kuwa alitupa neema kwanza vile, kisha mwisho tukafika. Ilikuwa ni vita sana. Unajua hata wachawi wengi wamekufa kwa ajili ya huu wito. Unajua si Mungu amenipaka mafuta, tunadili pia na wasala ya wachawi. Yaani tukikuombea kama kuna mchawi yote anahusika atakufa.
Na uliniambia ulienda Sumbawanga ukiwa na rafiki yako, mlienda kikazi, lakini mwisho wa siku mkajikuta mmeenda kwa mganga wa kienyeji. Mlienda kufanya nini? Mlienda kuloga?
Tulienda kwa mganga kienyeji, nilikwambia pale, kama ulinisikiza vizuri, nilikwambia tulienda kwenye hiyo nyumba. Tulipofikia kwenye hiyo nyumba, huyo mama mwenye hiyo nyumba alikuwa ni mtu anafanya mambo ya kishirikina. Sasa ikiwa na mimi nimetoka huku, lengo langu hiki ni nini kinanisumbua, sijapata ufumbuzi kanisani. Kanisani na kama kipindiko cha nyuma ilikopo huduma hizi za kitume na kinabii hamna, nadra sana. Kipindiko nilikuwa nasali Roman, kwa hiyo wa Roma hawana ufunuo hiki ni nini kinanisumbua, kwamba naota nawaambia watu vitu vinatokea, na nilikuwa sina elimu juu ya hili. Sasa kule kutokuwa na elimu juu ya hili na ushauri wa watu, nilipofika pale Sumbawanga, yule mama akanishauri, mimi kuna sehemu naenda, hebu twende huko tukaangalie hiki ni nini kinakufuatilia. Ndio tulipoenda ikatokea hivyo.
Huduma imeimarika, huduma imekuwa kubwa kama ilivyo kanisa lenyewe limekuwa kubwa kutoka kwenye chumba kimoja lakini pia muumini mmoja mpaka sasa una waumini wengi kwenye kanisa lako. Ni kitu gani ambacho kishawahi kutokea hapa kanisani kwenye huduma?
Kwenye huduma kuna kipindi wakati nachunga kanisa fulani, ndo hivyo ndo naanza sasa, ili kutoka pale ndo nichunge kanisa ambalo Mungu amenipa. Siku moja wakati wa ibada, hiyo siku sikuongoza mimi ibada, aliongoza mtu mwingine. Siku moja alipokuwa anaongoza yule mtu mwingine, mimi nikakaa siti ya nyuma, ni kama vile nilipata ufunuo na maono fulani. Nikaa nimekaa nyuma ya kanisa kabisa, sikuhusika siku hiyo na swala la kihuduma. Wakaja watu wakawa kama nanyi wanahitaji waombewe. Wakaja watu wamevaa suti nyeusi kama watatu hivi, wakakaa katika ibada. Baadaye yule mtumishi alikuwa anaongoza mbele, alikuwa yuko chini yangu, pastor, alipomaliza wale watu wakataka waombewe. Lakini walipokuwa wanataka waombewe wakanipointi mimi ndo niwaombee. Wakaambia hapana, anayeongoza ibada leo ni fulani, pastor yule pale, mtaonana naye. Wao wakakataa, akasema nataka waonane na mimi. Sikujua, labda nikasema kwa sababu vile kufahamika, labda kwa ajili ya huduma hizi watakuwa wameonyeshwa, labda mimi ndo niko pale prophet, labda ndo nahudumia, wasihudumiwe na pastor. Sasa nilipowasikiliza wakaanza kunipa story, yani wanazungumza kama wagonjwa lakini si wagonjwa, kama wana shida fulani hivi, wakati tuko na watu wengi. Lakini wakasema hawezi kuongea na mimi hapo, tusogee pembeni kwenye ofisi. Tulipofika wakaniambia sisi tumetumwa, tumekuja kukuambia usitumie jina la Yesu.
Na walisema wametumwa na nani?
Hakuniambia nani ametumwa, nani amewatuma. Wenyewe wanasema sisi tumetumwa tukwambie usitumie jina la Yesu. Nikamwambia nisitumie jina la Yesu kivipi? Wakaniambia kuna jina tutakupa, hilo jina ndio utakuwa unalitumia. Umeona? Sasa wakanichanganya, wakaanza kunipa historia, yani wakaanza kunipa kama unabii wa familia yangu, wakati ni watu siwajui. Wakaanza kunieleza kila kitu na vitu vyote walivyokuwa wananieleza ilikuwa ni sahihi kabisa kabisa. Lakini wakaniambia tutakupa jina ambalo utakalotumia. Akanipa mfano, so, kuna mtumishi fulani, mtumishi fulani, watu fulani fulani tuliwasaidia sisi hivi na hivi na hivi, wewe hutaki hela, wewe hutaki hivi na hivi. Sasa vitu vilikuwa wanavyoviongea vilikuwa vinahusiana, usifanye kazi ya Mungu, wakupe kazi ambaye nje na kazi ya Mungu, lakini ukionekana ni kama kazi ya Mungu na itachanua na utafanikiwa. Na kweli walikuja kipindi kigumu sana kwangu, kipindi kigumu familia yangu, kipindi kigumu nilikuwa kakaangu alikuwa amepotea, hajulikani alipo, mamangu alikuwa mgonjwa, babangu hajulikani. Kwa hiyo alikuja kwenye msimu ambao ulikuwa na magumu sana. Sasa nikafikiria pale pale, nikamwambia tumepewa jina moja litupasalo kutuokoa ni jina la Yesu tu. Nikamwambia pigeni magoti. Wakawa bishi wabishi pale hivi na hivi. Basi mwisho wa siku wakatolewa pale ofisini wakaondoka. Baadaye tena wakiwa hapa juu na yani sijui, lakini kule Mikocheni nikwambia mtaa Ruvu nilikaa nyumba namba 7, wakaja tena pale. Wakagonga kufungua mlango na kuta ni wao. Umeona? Basi tukakaa waka sasa wameshaingia ndani getini pale. Na mimi kwa sababu uoga nilikuwa sina, tukupokea roho ya uoga na Roho Mtakatifu ndani yangu, nikawa sina uoga wote.
Akaingia pale ndani, wakaendelea kunisisitiza, tumekuja kuchukua jibu letu, tumekuja kuchukua jibu letu, unaonaje kile tulichokuambia, hutaki kuwa na mafanikio, mamako unaona mgonjwa, ndugu yako hapatikani alipo. Mimi nikawaambia hapana, mimi namwamini Yesu na Yesu amenituma na Yesu mwenyewe kanitokea, sijajiita kwenye kazi kwa sababu nilikuwa na ndoto zangu, mimi nilikuwa na ndoto zangu, nilikuwa na kazi zangu, nilikuwa na production, nilikuwa nafanya filamu, nilikuwa na produce filamu. Kwa hiyo mimi nikaambia hapana, hii kazi siwezi kufanya ya kutoka nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo basi wakaondoka, walivyoondoka sikuwahi kuwaona tena. Ikaendelea sasa mikiki mikiki mingine ya kihuduma, lakini Mungu alikuwa mwema, hata sasa tumefika ni kwa neema za Mungu.
Sasa hivi kumekuwa na mlipuko wa makanisa mengi, kila mtumishi wa Mungu anakuja na staili yake, na sasa hivi watumishi wa Mungu wana trend mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Anaweza kafanya tu kituko katikati ya kanisa. Labda hii unaizungumziaje?
Hilo la watumishi wengi kuwepo.
Kuwepo na kutafuta trending ndani ya kanisa.
Unajua kila mtu ana wito wake na ana kusudi lake Mungu alilokusudia, na kila mtu ana vile aliongea na Mungu au vile alikutana na Mungu. Sasa mimi siwezi kujua sana vile alikutana na Mungu, wala mimi sio hakimu wa kuhukumu na nikapatia na nikakosea. Mimi kazi yangu kuhubiri Injili. Lakini hatuta kama vile basi zinavyoongezeka, lazima na makanisa yaongezeke, kwa sababu ndio sehemu watu wanafunguliwa, walevi wanaacha, watu wanaacha pombe, watu wanaponywa. Yani hatuwezi kukwepa watumishi kuongezeka. Na Yesu alisema siku za mwisho atakuja manabii wengi wa uongo. Lakini aliposema atakuja manabii wengi wa uongo, chini akatupa maelekezo, akasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo kazi ya mtu ni kuangalia matunda kwa ule mtumishi hapo. Mtumishi wa kweli wa Mungu sio paka awe na watu wengi. Anaweza akawa yuko mtu pastor pale kanisani, mtaani kwako, ana watu tu wawili, lakini mtumishi wa kweli wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu hapimwi kwa wingi wa watu. Mtumishi wa kweli wa Mungu anapimwa kwa matunda. Kwa hiyo ili kutambua mtumishi wa kweli wa Mungu, matunda ya ile kazi anayofanya yeye. Umeona sasa saa nyingine inakuwa kila mtu anatafuta namna ili afanye kitu gani, kitu atokee vipi ili apate kufahamika. Kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa ni wenye kupenda sana fedha kuliko kumpenda Mungu. Sasa hivi kinachotokea ni watu wanapenda sana fedha kuliko kumpenda Mungu. Hizi huduma hizi ukiziendesha kama unataka upate hela utaweza kufanikiwa.
Kuna mwanamuziki mmoja wa Bongo Flava anaishi Temeke, anaitwa Inspector Harun Babu. Ashawahi kumuuliza mwanamuziki mwenzie Mheshimiwa Temba. Mheshimiwa Temba aliimba wimbo wa Injili. Inspector akaja kumuuliza, unaimba Injili kiroho au unaimba upate pesa? Vipi kwako Posta? Unahudumu kiroho au upate pesa?
Swali zuri sana. Unaweza ukahudumu kiroho kama huduma, lakini huduma ikaleta fedha. Sasa utamwombea mtu atabarikiwa. Akibarikiwa ataweza kutoa shukrani kwamba mimi nilikuwa mgonjwa. Kwa mfano kuna mgonjwa mmoja alikuja ana kansa, alikuwa anatumia chupa ya dawa, alitumia chupa ya dawa 10 na alitoka Dodoma, alitumia chupa 16. Chupa moja inauzwa 60,000. Chupa 16 lakini hakupona. Akatoka hapo kaja akatumia chupa 10, kila hiyo chupa ilikuwa inauzwa 30,000. Hakupona. Ni mtu ana hela, hakupona kabisa. Alinipigia simu nikamwambia njoo, nilipokuja kumwombea bure, nikampa na maelekezo nini cha kufanya ili atoke pale. Akapona. Alipopona amekuja ametoa shukrani. Kwa hiyo umeelewa. Kwa hiyo tunafanya huduma ya kiroho. Ndio maana sionani na mtu kwa hela. Mimi sionani na mtu kwa hela kabisa kabisa. Ili mtu aje na tatizo umwambie labda tu sijui 500,000 ili tuonane na mimi. Sio sahihi kwanza. Huo sio agizo la Kristo. Amesema mmepewa bure, toeni bure. Na walakini nikimkuta mchungaji anayetoza hela watu kwamba onane naye kwa hela, nitakuwa na maswali mengi sana, kwa nini anafanya hivyo?
Yapo na watu wanasema kwamba kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kuonana nao tu lazima ulipe pesa ili uweze kuonana nao na ukapata nafasi labda ya kuweza kupata muda wa kukutana naye face to face, akakupa hiyo huduma. Kama una tatizo akakuombea ukiwa peke yako. Labda kama mtumishi unaizungumziaje pia?
Mimi hilo siliafiki kwa mujibu wa maandiko. Mimi nitaenda kwa mujibu wa maandiko kwa sababu mmepewa bure, toeni bure. Mimi hilo siliafiki la mtumishi wa Mungu kuweka kiingilio cha kuonana na yeye. Vipi kuhusu mama anauza nyanya sokoni? Hana uwezo wa kukuona wewe kwa 500,000. Kwa hiyo afanye nini ili apate huduma? Na anataka hiyo huduma. Vipi kuhusu mtu anayesukuma maji, anasukuma mkokoteni, ukimwambia atoe 500,000, ana 500,000 anaitoa wapi? Vipi kuhusu Watoto au yatima na wajane wanataka kufikia wewe mtumishi na umeweka kiingilio 500,000. Sawa, mtu anaweza akajitetea akasema kuna nini, atasema ataonana na mimi kwenye ibada, labda ibada watu 10,000 kwenye kanisa lako. Watu 10,000 unaweza kuwafikia wale watu wote ukawahudumia. Si kweli.
Mtumishi, umeniambia una maono. Unaona nini kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa wenye viti wa serikali za mtaa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, najua kila wakati, kwa sababu uongozi ni jambo, si jambo rahisi. Kila mtu hajazaliwa kwa kiongozi. Kuna watu wamepewa neema kuwa viongozi. Ndio maana kuna watu wengine walitafuta madaraka mpaka wakafa hawajawahi kuwa viongozi katika nafasi fulani hivi. Na kiongozi, sio kila mtu atakuwa kiongozi, lakini kama usipokubali kuongoza utaongozwa. Mimi ninachokiona kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kutupa rais. Tena katika historia amekuwa rais wa mwanamke wa kwanza kwenye taifa letu. Ni jambo jema, jambo la kumshukuru Mungu. Lakini haitatokea rais yoyote atakayetokea Tanzania au dunia yoyote atakaye kuwa mkamilifu zaidi ya Mungu. Hakuna rais mkamilifu. Atakuja kiongozi mwingine atakuwa na mapungufu yake, atakuwa na mapungufu yake, lakini sisi kazi yetu ni kuliombea serikali, kuombea taifa letu, kuombea viongozi wetu. Kama tu mfano wewe ni baba, kuongoza tu familia yako unaona ilivyo kazi. Unaweza ukawa umewapa labda leo chakula hiki wanalalamika, mfano yani natolea mfano kama hata tuangalie wana Israeli. Wakati Musa na watu wana Israeli utumwani anapeleka Kanaani, walifika njiani Mungu anawapa chakula kinatoka juu kabisa, yani kinashushwa, hakipikwi, kinashuka wanakula, lakini bado walinungunika, bado walimlaumu Mungu, bado aliona kufa tu, anaanza kumlaumu Musa, kwani kule ulipotutoa hakuna makaburi? Hebu angalia, wamepewa chakula wapiki. Kwa hiyo maana yake inaonyesha hakuna kiongozi atakaye kuja atafanya kila mtu atarizika na huyo mtumishi na huyo kiongozi. Kwa hiyo nini sasa? Na hapa tunapoenda kuni uongozi wa serikali za mitaa, Chadema itaenda kupata viti. Chadema watapata. Safari watapata. Na hata watapata hata viti vya ubunge sana.
Okay. Hayo ni maono ya mheshimiwa, maono ya mtumishi wa Mungu. Anasema Chadema wanakwenda kupata viti. Na vipi kuhusiana na miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan? Umeionaje kama mtumishi wa Mungu?
Miaka mitatu kwanza nafikiri kwa sababu ni kwanza ndo tumepata neema ya kumuona uongozi chini ya mwanamke. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikapongeza, nisiwe mchoyo wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya, kwa sababu kama nina uhuru mimi wa kuabudu, nina uhuru wa kutoka nilipo na kwenda sehemu nyingine bila shida yoyote, tunatafuta chakula, tunapiga kazi, tunapata hela, tunapata riziki ya halali, tunakula amani. Hakuna mtu yote anayeleta fujo au anayekuzuru au nini. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu na kuendelea kumwombea rais wetu na kumpongeza. Pia tumeona hata baadhi ya vitu ameendelea kuviweka sawa. Tumeona hata ile nani treni tumeona juzi imeonyeshwa tulipofikia. Kwa hiyo ni mambo ya kumpongeza. Kwanza kuacha kulaumu, kumpongeza kwa pale alichokifanya, lakini pia tumuombee sana kwa sababu naona kuna giza.
Sawa. Nataka nifahamu, mtumishi wa Mungu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unahakikisha unarudisha watu kwenye maadili na kumkumbuka Mwenyezi Mungu muda wote. Tunaona wasanii mbalimbali wa kwenye ma stage mbalimbali, wengine wakiwaonyesha wapenzi wao, lakini mavazi yanakuwa tofauti tofauti. Yaani mavazi unakuta mtu amevaa vazi ambalo alistahili kuvaa, halina heshima. Labda unaizungumziaje?
Sasa kwa watu mtu amjui Mungu, hata atawezaje kuvaa vizuri mtu asiyemjua Mungu, asiyemwamini Mungu, asiyemtumikia Mungu? Atawezaje kuwa na nidhamu kwenye mavazi? Kwanza nyimbo yenyewe anamwimbia shetani, atawezaje kuwa na mavazi mazuri? Hawezi kuwa na mavazi mazuri. Mimi nachosema tu kila mtu amrudie Mungu wake, akae vizuri. Kila mtu amrudie Mungu, aache njia mbaya, afuate njia nzuri kulingana na imani yake yeye. Lakini ninacho si watu ni kufanya yaliyo mema, kukataa uovu, kukataa mabaya, kutenda yaliyo mema. Lakini kwa hao ndugu zetu ambao wao kazi yao ndio hiyo, sasa wao wamechagua fungu hilo, wamechagua fungu hilo. Kama amechagua fungu hilo ndo kazi yake namfanya afanye vile. Na mtu anayefanya hivyo hamjui Mungu.
Kwa hiyo huwezi mtu asiyemjua Mungu huwezi labda mpaka amue sasa kumtafuta Mungu ndio itaonekana hiki kiwe hivi kiwe hivi. Lakini pia tukiachana na hiyo, Mungu anatuhitaji sisi. Yaani ngoja nikwambie, Mungu anahitaji badiliko la ndani ya mtu, lakini hata na nje pia. Umeelewa eh? Yaani kwanza mavazi sawa, naweza nikasema si vizuri yale mavazi yanayovaliwa, lakini ndani mtu anaweza akavaa leo kajifunika kila kitu kabakisha macho, lakini ni mzinzi, lakini ni mwizi. Tumeona hata watu wengi tu wanajistiri, unaweza kukuta nguo mpaka chini, hata uoni hata miguu huko anavata na vitu huku anafumba macho yenyewe anaweka tu aone tu, lakini ndo wakitoka hapo akiavua hayo manguo unakuta ndo anajiuza.
Juzi tumezungumza na Dr. Sulle. Yeye ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni daktari, mtaalamu wa jadi, na amezungumza vitu vingi. Mganga daktari amezungumza vitu vingi, lakini amezungumza kuhusiana na majini kwamba yeye ana uwezo wa kuyaamrisha majini yakafanya anachotaka yeye. Kama mtumishi wa Mungu, unaizungumziaje hii?
Sisi na majini hatuna mahusiano. Yaani Mkristo na majini ni, yani sijui niseme nini, hatuna mahusiano wala hatuna ukaribu wote kati ya sisi na majini. Jini tunamkemea, hatuwezi kuwa na karibu na majini. Sasa hiyo ni elimu yake yeye, na mimi naona ni kama ushirikina huo. Mimi naona ushirikina kwangu mimi, kuna nini na mambo ya majini ni vitu vya kishirikina hivyo, na havitakiwi kwa Mkristo. Ndio maana Wakristo sisi tunakemea mapepo sasa na majini hayo. Sasa ukiona mtu tena ana nani majini, hiyo labda ni elimu yake. Sasa siwezi kujua elimu yake na mruhusu afanye hivyo vitu, lakini mi kwangu, kwa imani ninayoamini mimi, sisi hatuna urafiki na majini, tunayakemea na tunatoa.
Pepo ni nini na jini ni nini?
Hivi ni viumbe vya kiroho ambavyo havina utofauti sana. Umeona? Pepo, unaona Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inaelezea inasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi ni viumbe vya rohoni, havionekani kwa macho ya damu na nyama. Yes, kwa hiyo kuna mapepo ya pombe, kuna mtu pepo limemvaa mtu, lakini hilo pepo ni la pombe, kwa hiyo anakuwa mlevi, anakuwa mvuta sigara, anakuwa mingi ni mapepo. Ndio maana akija na majini mengine, majini yako aina nyingi sana, lakini mimi nisingependa kuyazungumzia kwa sababu kwa imani yangu hayaturuhusi hayo mambo.
Global Exclusive.